Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye siku ya leo tumeweza kushuhudia draw ya Klabu Bingwa Barani Afrika na Kombe la Shirikisho iliweza kufanyika katika nchi ya Cairo. Kwa upande mwingine katika nchi ya Tanzania tulikuwa tukiwakilishwa na vilabu vinne, viwili vikienda kushiriki Kombe la Shirikisho na vilabu viwili vikienda kushiriki Klabu Bingwa Barani Afrika. Vilabu ambavyo vinakwenda kushiriki Klabu Bingwa Barani Afrika ni Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Kwa upande wa vilabu ambavyo vinakwenda kutuwakilisha Tanzania katika kombe lile la shirikisho barani Afrika ni Azam kutokea Dar es Salaam na Biashara United kutokea Mara. Sasa siku ya leo draw imekaa kama ifuatavyo. Ifanyike kwanza katika kombe la shirikisho barani Afrika tunaona klabu ya soka ya Biashara United imeanza kupangwa mchezo wa kwanza dhidi ya FC Dikhil, na mchezo huo Biashara United wataweza kuanzia ugenini mchezo wa kwanza, na mchezo huu utachezwa tarehe 10 mpaka tarehe 12 Septemba, na marudiano yatakuwa tarehe 17 mpaka 19 Septemba, ambapo Biashara United wameweza kupangwa na FC Dikhil. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha Azam kwa upande wao, Azam wao waliweza kukamata nafasi ya tatu katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam wameweza kupangwa na Horseed kutokea Somalia, na ifahamike huu utakuwa ni mchezo wa kwanza ambapo mchezo huu utafanyika tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi Septemba na marudiano yatakuwa ni tarehe 17 mpaka 19 Septemba. Na ifahamike mshindi kati ya Horseed ya Somalia dhidi ya Azam, Azam wataanzia nyumbani mchezo wa kwanza. Basi ifahamike mchezo wa marudiano utafanyika nchini ugenini kule. Lakini kwa upande mwingine mshindi kati ya Horseed na Azam watakutana na Pyramids kutokea Misri, ikiwa ni mchezo wa pili kabla ya kuelekea hatua ya makundi. Kwa hiyo Azam ana kimbembe, kama akifanikiwa kuwafunga Horseed ya Somalia basi atakutana na Pyramids kutokea Misri. Sasa turudi kwa vilabu vyetu pendwa Simba na Yanga Sports Club, ambapo vilabu hivi ndivyo vinavyokwenda kutuwakilisha katika mashindano yale makubwa ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Ndiyo mashindano ambayo watu wengi wanatazamia kuyaangalia sana, kwa sababu ukiangalia Simba kwa upande wao wamesajili sana, Yanga wamesajili sana. Sasa kabla ya hatua hizi kupangwa, basi ifahamike Simba Sports Club wameweza kubahatika kuwa miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika, na Simba yeye hatocheza hatua ya kwanza, yani hatua ya awali, na Simba atakuja kucheza hatua ya pili, kisha baada ya hapo ataelekea makundi. Hii ni baada ya Simba Sports Club kufanya vizuri katika msimu uliomalizika. Simba imeweza kuwa miongoni mwa vilabu 10, tukiongelea Al Ahly kutokea Misri, bingwa mtetezi, Zamalek kutokea Misri, Esperance de Tunisia kutokea Misri, Etoile du Sahel kutokea Tunisia, bila kusahau Wydad Athletic Club kutokea Morocco, Raja Casablanca kutokea Morocco, TP Mazembe kutokea Congo, Mamelodi Sundowns kutokea South Africa, Horoya kutokea Guinea na Simba Sports Club. Vilabu hivi havitocheza hatua ya awali ya mtoano, lakini watakwenda kucheza hatua ya pili. Baada ya hapo wataelekea makundi. Sasa ifahamike kwa timu ya soka ya Yanga Sports Club, Yanga ndiyo waliokamata nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ifahamike Yanga Sports Club wataanza kucheza mchezo wao wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika baada ya muda mrefu, na ifahamike mchezo huu wa Yanga Sports Club wataanzia nyumbani. Yanga Sports Club mchezo wao wa kwanza wataanzia nyumbani wakiwa ni kama washindi wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchezo wa Yanga basi wataikutanisha dhidi ya River United kutokea katika nchi ya Nigeria, moja kati ya timu kubwa kule kutokea Nigeria, ni mabingwa wa katika nchi ya Nigeria. River United watakutana na Yanga katika mchezo wa kwanza ukiwa ni mchezo namba 21 na namba 22. Baada ya hapo mchezo utachezeka tarehe 10 mpaka tarehe 12 Septemba na marudiano yatakuwa ni tarehe 17 mpaka 19 ambapo Yanga italazimika kusafiri kuelekea Nigeria kwa ajili ya kwenda kucheza na Rivers United. Sasa baada ya Yanga kama itafanikiwa kuvuka hiyo stage, basi Yanga atakutana na mshindi kati ya Fasil Kenema kutokea Ethiopia na Al Hilal, mabingwa wa Sudani, na Fasil ni mabingwa wa Ethiopia. Kwa hiyo Fasil Kenema watakutana na Al Hilal. Kwa hiyo mshindi kati ya Yanga na River United atakutana na mshindi kati ya Fasil Kenema na Al Hilal. Kwa hiyo tunaiombea Yanga ifanye vizuri ili iweze kufika hatua ya makundi. Hiyo ndiyo ratiba kamili ya Yanga Sports Club kabla ya kuelekea hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, baada ya wao kupewa advantage, basi wao mchezo wao watacheza tarehe 24 mpaka tarehe 22, na mchezo wa kwanza huo ni mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza watacheza tarehe 15 mpaka tarehe 17 ya mwezi Oktoba. Na Simba Sports Club mchezo wao wa kwanza wataanzia ugenini, watakutana na klabu inayofahamika kwa jina, yani mshindi kati ya Jwaneng Galaxy na DFC Beme Arrondissement. Hii Jwaneng Galaxy ni kutokea Botswana, na mshindi kati ya DFC Beme Arrondissement basi atakutana na mshindi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba yeye atacheza mchezo mmoja, atacheza na mshindi kati ya Jwaneng Galaxy ama DFC Beme Arrondissement. Na baada ya hapo Simba mchezo wa kwanza atacheza ugenini tarehe 15 mpaka 17 mwezi Oktoba, kisha marudiano atakuja kumalizia katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ya Simba kuanzia katika mechi moja kisha kuelekea hatua ya makundi. Hiyo ndiyo ratiba kamili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa nchi ya Tanzania tumeweza kuambia kwamba Yanga Sports Club watakuwa dimbani mapema tu katika mchezo wa kwanza tarehe 10 mpaka 12, na marudiano yake Yanga ataanza mchezo huo dhidi ya River United akiwa katika dimba la Mkapa hapa nchini Tanzania. Kisha baada ya hapo atalazimika kusafiri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya River United ya Nigeria tarehe 17 mpaka 19. Na iwapo Yanga wakifanikiwa kufuzu hatua hiyo ya awali, basi hatua ya pili watakutana na bingwa wa Ethiopia FC Kenema ama Al Hilal, bingwa kutokea katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona vilabu hivi kwa sasa vinaelekea katika pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu huu mpya huo, kwa sababu ukiangalia vilabu hivi vimeweza kusajili sana. Tukiangalia sajili za Yanga ni moja ya sajili ambazo hazikuwahi kufanywa kipindi cha nyuma. Sasa hivi Yanga wameweza kusajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao kwa upande wao wanaamini kwamba wataipeperusha vizuri bendera ya Yanga Sports, timu hii ya wananchi. Na kwa upande wa Simba tunaona baada ya kumuuza Clatous Chama na Luis Jose Miquissone siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kufanya moja ya sajili kubwa sana. Wameweza kumshusha winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya Malawi, na mchezaji huyu anatajwa kuwa mrisi wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye ameweza kuuzwa katika kikosi cha RS Berkane. Mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Duncan, ambapo atasaidiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa ni moja ya timu tishio na ni timu ambayo kwa sasa inataka kufanya poa zaidi, na Yanga Sports Club vile vile tunaombea waende kutuwakilisha vizuri katika mashindano hayo, bila kuwasahau Biashara na Azam. Kwa upande wa Top 5 Media tunawatakia baraka zote. Dondosha maoni yako kwa Yanga Sports Club kupangwa na timu River United ya Nigeria na mchezo wa kwanza wanaanzia nyumbani. Unaona vipi mchezo huu? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.